Mwanzo nilifungwa na mwovu Shetani, ndipo nilipokutana na Yesu akaniweka huru. Ninaishi, nimekuwa huru, ninapendwa, haijapata tokea, minyororo imeshafunguliwa, ni uhuru hatimaye. Ninaishi, nimekuwa huru, ninapendwa, haijapata tokea, minyororo imeshafunguliwa, ni uhuru hatimaye.
Naamini ya kwamba kila mmoja aliyeko hapa, kama kuna kitu ambacho akili yako inajiuliza ni kwamba tunaambiwa habari ya uhuru hatimaye, kwani sisi ni watumwa? Hayo ndio maswali ambayo yaweza kuibuka akilini. Lakini kuna wakati unaweza ukafikiria kwamba uko huru, kumbe ni mtumwa. Nani ambaye aliwahi kujua ya kwamba mtu anaweza akawa ni msomi mzuri kabisa, lakini bado akawa ni mtumwa wa pombe? Hujawahi kuona mtu ambaye amevaa tai vizuri na amependeza vizuri, lakini akinywa pombe anaanza kujitapikia? Huo nao ni mfumo wa utumwa ambao anahitaji uhuru. Leo tunaangalia hatua za uhuru. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Neema yako ikamfunike kila anayetazama aliyeko hapa, waliopo kwenye vituo mbalimbali, waweze kuelewa hizi hatua za uhuru. Ninakusihi sana ukatamalaki ili jina lako likainuliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hakuna mtu aliyeibuka kuwa huru tu bila kupitia hatua. Lazima zipo hatua. Lazima kuna kitu kilichochea uhuru. Tuliona ya kwamba wazee wetu wa zamani ambao walipigania uhuru wa Kiafrika, kuna vitu viliwachochea hadi wakaamua kupigania uhuru. Unakumbuka kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vilichochea ni vita ya pili ya dunia. Kwa nini vita hii ya pili ya dunia? Kumbuka vita ya pili ya dunia walienda wazee wa Kiafrika wakaenda kupigana, ndipo nao wakaanza kushtuka kwamba hivi kumbe kuna uwezekano wa kwenda kinyume na sera za kikoloni na ukafanikiwa. Kumbe unaweza ukapiga risasi mzungu naye akafa. Kumbe wakaanza kuamka. Kuna hatua za uhuru. Ni uhuru kutoka katika nini? Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 fungu la 17, yule msomaji wetu anatusomea. Uone sehemu za kwanza kwanza tu. Hivi ni vionjo vya mwanzo ili usikose. Wakorinto wa pili sura ya 3 fungu la 17. Hebu tuisikie kidogo kama msomaji wetu yuko tayari.
Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana,
Bwana ndiye Roho. Hapo alipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye kitu gani?
Uhuru.
Kama Roho wa Bwana yupo, hapo ndipo penye uhuru. Kwa lugha nyingine, kama Roho wa Bwana hayupo, hapo hakuna uhuru. Unaweza ukamwona mtu akitembea barabarani ukadhani ya kwamba yuko huru, kumbe hayuko huru. Unaweza ukamwona mtu anatabasamu kwa nje, kumbe ndani ana kifungo. Unaweza ukamwona mtu yuko safi kabisa, kumbe ndani ni mchafu. Kuna uhuru unaohitajiwa na zipo hatua zake. Hivi ni nini makusudi ya Mungu kwa mwanadamu? Maana bila kuelewa makusudi ya Mungu kwako, hata ukiambiwa hatua za uhuru utazielewa. Swali la kujiuliza, unayenitazama, uliyeko hapa, kwa nini umezaliwa? Ni swali la kwanza la kujiuliza. Kwa nini umezaliwa? Yaani hapa nikatoa maiki kwa kila mtu hapa haraka haraka, nasema jamani, hebu shika maiki alafu nijibu kwa nini umezaliwa. Yaani kuna mtu mpaka sasa hivi ana miaka 30, 20, mwingine ana miaka 60, hajui kwa nini yuko duniani.
Yaani hajui kwa nini amezaliwa. Hujanielewa vizuri. Yaani kuna mtu ataingia kaburini ambaye hajatimiza makusudi yake ya kuwepo duniani. Huyu mtu ni mtumwa japokuwa yuko huru. Kuna mtu mpaka siku ile anazikwa hajatimiza makusudi ya yeye kuwepo. Yaani unayenitazama na uliyeko hapa, jiulize kwa nini umezaliwa. Yaani hujazaliwa ili kula ugali na sukuma wiki, uingie kitandani ulale uamke. Sio makusudi ya Mungu, kuna cha ziada. Cha ziada hicho ni nini? Kwa nini upo? Lazima ujue makusudi ya Mungu. Changamoto inakuja hapa. Unapoanza kupambana na changamoto za maisha, unaanza kutilia mashaka sababu za Mungu za kukuweka duniani. Unapoanza kupambana na mikiki ya dunia, ndipo unaanza kujiuliza, hivi Mungu ana makusudi ya mimi kuwepo? Nami nakupa habari njema leo, ukiyajua makusudi ya Mungu ya wewe kuwepo duniani, utakuwa huru. Hatua ya kwanza ya uhuru ni kujitambua. Haleluya. Haleluya. Hatua ya kwanza ya uhuru ni kufanya nini? Ni kujitambua. Hiyo ndiyo ya kwanza. Sikiliza vizuri, utaelewa mbele ya safari. Hatua ya kwanza ni kujitambua. Ukiona mtu ambaye amevaa suruali iliyotoboka huku nyuma na ina kiraka, suruali yake ni tetron, lakini kiraka chake ni chakaki, na ameshonea uzi wa saflet, hilo tukio unaloliona hapa usilishangae, lilianzia hapa. Huku ni matokeo. Kwa hiyo huyu mtu utahangaika naye, lakini mpaka aanze kujitambua. Kujitambua ni kitu cha msingi sana katika maisha. Umewahi kuona katibu mkuu wa wizara yeyote anakunywa maji ya kiroba kwenye maisha yako? Katibu mkuu unatambulishwa, huyu ni katibu mkuu wa wizara, unakuta ameshika maji ya kiroba anapuliza. Yaani hata kama ikatokea kwa shida sana, ukamwona katibu mkuu wa wizara ana hamu sana ya kula muhindi wa kuchoma, atamtuma dereva, na ule muhindi utafungwa vizuri, ataingia nao kwenye gari na yule mzee atakula muhindi wake. Nendeni mkawakague hao nao wasema katibu wakuu wengi sana, kawakagueni. Kwenye gari yake hutakosa mswaki na chupa ya maji, kwamba saa anayokwenda kuhutubia, kwa sababu anajitambua, anaanza kuangalia kwanza, je, katika mdomo wangu sina kipande cha mchicha? Jua anajitambua. Kama kuna hatua ya kwanza ya uhuru ni kujitambua. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo hatua namba ngapi? Ya kwanza, lazima ujitambue kwanza. Hiyo ndio ya kwanza. Unaweza ukaona vitoto vidogo vidogo kabisa viko hapo vinapika. Hata unanitazama, ulishawahi kucheza michezo ya kitoto, kupikilisha, kupika na makopo na vifuu vya nazi. Ukiona mtoto wako amechukua matope na anaanza kupika, usimkemee. Ni ishara umezaa mtoto anayejitambua mwenye akili, kwamba binadamu wote duniani wanakula. Hujaelewa vizuri. Kilichokutoa kule nyumbani kwenu ukaja Dar es Salaam ni nini? Usinidanganye kwamba ni nguo. Nguo zipo, yani kule kijijini kwenu kuna nguo. Kule Gamboshi kuna nguo zipo za mtumba. Yaani kilichokutoa kule mpaka ukaja huku ni kutafuta kazi, na ukipata pesa, ukiona mtu ambaye akipata mshahara wake cha kwanza ananunua nguo, hajajitambua. Mtu mwenye akili timamu akipata mshahara wake cha kwanza atanunua mahindi, mafuta, mchele. Na mimi nakuuliza uliyeko hapo, unajitambua? Unajitambua? Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako uliye naye hapo, muulize, je, wewe unajitambua? Hizo ni hatua za uhuru. Wanadamu wote lazima wajitambue kwanza.
Hata katika makuzi, angalia watu wanavyokuwa, jinsi wanavyokuwa, watu wanakuwa, unakuwa, unajua ukiwa mdogo, wakati uko mdogo, hata wewe unakumbuka vizuri ukiwa mdogo. Wakati uko mdogo ulikuwa unashusha makamasi, lakini wala hayakuhangaishi. Na wewe unajidai kwamba tulikuwa huyashushi tena, ukiwa umezidiwa sana unafanya tu namna hii. Na unapita siku zinaenda. Lakini kadri ulivyoendelea kukua, ukaanza kutambua ya kwamba mtu mzima hapangusi makamasi hivi. Hatua iliyofuata ukafundishwa kwamba unatafuta sehemu ambayo ni pori, unashika vizuri pua yako, unapenga. Ukaenda hatua hiyo. Ukakomazwa tena ukaambia tumia kitambaa. Ukiona mtu mzima kabisa, mtu mzima na ndevu zake anafanya hivi, hajajitambua. Jitambue wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Ukijitambua utaelewa namna ya kutembea. Ukijitambua kwamba we ni nani, utajua wapi ule chakula na wapi usile. Piga picha, unamkuta mkuu wako wa mkoa gengeni anaagiza pilau. Itabidi umfuate pale kidogo, mnong'oneze, mwambie mzee, tafadhali kuna hoteli za saizi yako. Lazima ujitambue, ni kitu cha msingi. Hii dunia imekuwa na changamoto. Utumwa wa kuto kujitambua umekuwa ni mkubwa sana. Narudia hili tena. Ukisikia mtu akiamka asubuhi, yuko Dar es Salaam hapa, yuko Mwanza, yuko Iringa, anaamka asubuhi wa Dar es Salaam, anasema, siku ya leo joto kali, hajajitambua. Hilo joto lina kazi zake. Ukitaka ujue kwamba lina kazi zake, nenda katafute nguo za joto rahisi kabisa za mazingira ya joto, wauzie watu wenye makoti kama sisi, tutazinunua. Umejitambua kwamba aha, kumbe kuna joto, kuna size hii itamfaa, t-shirt ndio msimu wake. Ukiona mtu ambaye anauza masweta wakati wa joto, mchunguze hapa, ana shida. Utumwa kwa vijana. Vijana wetu wameingia katika utumwa mkubwa sana. Kama hujaona barabarani vijana wetu ambao wanatumia madawa ya kulevya, jinsi wanavyohangaika, kama una roho ngumu kama chuma utawapita kawaida, ila kama una roho ya nyama utawaza kwamba je, angekuwa mtoto wangu ingekuwaje? Lugha zimebadilika, mwendo umebadilika. Katika masomo haya ya hatua za uhuru tutaona aina moja moja ya madawa ya kulevya na athari zake. Usishangae ukimwona mtu kijana anatembea namna hii. Usishangae. Yaani katika ubongo wake inategemea ametumia dawa gani. Kwa hiyo ile dawa inapeleka ujumbe moja kwa moja ya kwamba hapo unapokanyaga kuna sponge na inabonyea. Sasa unaweza kusema anaringa sana huyo. Hapana, anachokiona na wewe unachokiona ni tofauti. Wazazi, kampeni kubwa ambayo ninaipiga kwa wazazi siku hizi ni hii: msiwe wakali kiasi kwamba watoto wanakuogopa. Kuwa huru na watoto wako ili wakuambie chochote. Ifikie kiwango mtoto wako yuko huru kuja kuambia, baba, nimeanza kuvuta bangi. Habari ya jioni. Shida ni kwamba tulivyozoea, mtoto akija anakuambia baba, nimeanza kuvuta bangi. Unasema, wewe? Anaanza kuficha na kile kingine kwamba ameanza kukaba watu. Hata sema. Vijana wapo kwenye utumwa, wanashindwa wamwambie nani. Na hata kama ikatokea ameona mtu fulani anasema huyu labda nimwambie, akimwambia mtaa mzima utajua kesho ni kwenye habari za mtaani. Wewe, hey, jamani msimuone mtoto wa fulani, mnamuona. Hey, wana kazi kwenye hiyo nyumba, Wanaishi na mtu anayekaba watu. Kuna siku atawakaba hata wao wenyewe. Vijana wana changamoto. Vijana wetu mnavyowaona wanapambana na masuala ya rika.
Wengine walioanza kutumia madawa kulevya, ukiongea nao, mmoja ambaye nilimhoji, kwa nini umeamua kutumia madawa ya kulevya? Akaniambia maneno haya, akasema, mchungaji, baba alifariki, mama alifariki, tulikuwa ni watu wenye uwezo mzuri, lakini mara baada ya wazazi kuondoka duniani, waliosalia wote walidhulumu mali zetu wakazichukua, tukawa tunalala sebuleni, baadaye tukalala koridoni. Anasema mwisho kabisa nikaona hii dunia haifai, hakuna raha duniani. Nikaanza kutafuta vijana wenzangu na kuwauliza, changamoto kama hizi tunafanyaje? Anasema wakaniambia, ukiona mambo yamekuzidi sana, vuta bangi utajisikia raha. Anasema nilipovuta kweli nikasikia amani moyoni, nikajisikia vizuri. Anasema lakini kadri siku zilivyoenda, siwezi kumaliza siku bila kuvuta bangi, siwezi. Alianza anzaje huyu? Anaanza kuhangaika, anatafuta uhuru, kumbe anapata uhuru bandia. Ndoa zina changamoto. Kuna watu ambao unavyowaona barabarani sivyo walivyo huko ndani. Ni watumwa wanaotembea. Yaani ukipasua ubongo chap. Mtu mmoja alirusha kwenye Facebook swali hili na wanandoa hakuna aliyelijibu, akabakia tu mm, mm, mm. Ukiona watu wanasema mm, mm, jua hapo hiyo ni ngumu. Swali linasema hivi: je, Mungu akaamua kutangaza, ukasikia tangazo kutoka mbinguni, sauti kubwa inaita, unasikia anasema, mimi ni mimi Yehova muumba wa mbingu na nchi. Sio Yehova Wanyonyi yule wa Kenya aliyefariki juzi juzi. Kwa wale waliomuona kuna Mungu Yehova Wanyonyi aliyefariki. Usikie Yehova anasema, mimi Yehova muumba wa mbingu na nchi, natangaza kuanzia leo ndoa zote zilizofungwa nimezifuta. Sasa kila mtu aanze upya. Swali, utamchumbia yule uliyekuwa naye au utasema, baba, nilisubiri tangazo kama hili miaka mingi, nimelisubiri, leo umelitoa, neema yako yatosha.